Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwani tumezindua maduka yetu manne. Hapa tulipo ni duka la kwanza ambalo liko Sinza, jingine liko Kawe, jingine liko Mikocheni na jingine liko kwenye roundabout ya Mwananyamala. Sababu kubwa kwa nini tumeamua kufanya hivi, kampuni ya Airtel Tanzania imeamua kusogea karibu zaidi na wateja wetu. Kama mnavyojua, duka letu jingine lilikuwa makao makuu. Kwa hiyo mteja kutoka Sinza aende Mlimani City au aelekee makao makuu Moroko. Lakini leo hii mteja ataweza kupata huduma hapa Sinza, ataweza kupata huduma Mwananyamala, ataweza kupata huduma akiwa maeneo ya Mikocheni na hata akiwa kwenye maeneo ya Kawe. Kwa nini tumeenda huku? Katika maduka hayo kuna huduma za aina zote zinazopatikana kwenye maduka yetu mengine makubwa kama Mlimani City na makao makuu. Kwa hiyo mteja akiingia kwenye haya maduka yetu manne ambayo rasmi tunayazindua leo, ataweza kupata simu za mkopo, ataweza kupata simu za kawaida, ataweza kupata ving'amuzi vya kuunganisha kupata internet na vifurushi. Kama mlivyosikia hapa pia kuna chapakazi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Yaani tumekidhi mahitaji ya wateja wetu kwa kuwa karibu nao. Kama mnavyojua, Airtel Tanzania PLC ni kampuni ambayo inaenda kidijitali zaidi. Na ndio maana tumeona kwamba tuwafikie wateja wetu. Na mkakati huu hauishii hapa tu, bado tunaendelea. Huu ni mwanzo na tutaendelea kufungua maduka mengine zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndugu waandishi, asanteni kwa kutembelea duka letu. Ujumbe mkuu kwa wateja wetu wa maeneo haya manne, Kawe, Mikocheni, hapa Sinza na eneo la Mwananyamala pale kwenye roundabout, ni kwamba wajisikie wako kama vile kwenye maduka ya makao makuu. Na tutaendelea kuwafikia kila mahali ambako wateja wetu wana shughuli mbalimbali ili waweze kuendelea kuwa na ufanisi kwenye biashara zao na kazi zao, na wakati huo huo kupata huduma za simu mbalimbali pale wanapokuwa na uhitaji. Akipoteza sim kadi yake anaweza kashuka hapo kituoni, kama unavyojua ataingia mahali hapa kwa sababu kituo kiko karibu. Pale Mwananyamala hata akiwa hospitali ana mgonjwa bado anaweza kapata huduma, hana sababu ya kwenda mpaka makao makuu wa Mlimani City. Atapata huduma mahali pale. Na hata akiwa kwenye usafiri maeneo ya Kawe kwenye biashara kununua vitu siku za Jumamosi na Jumapili, na kwenyewe huduma ipo mahali pale. Hela ikiisha anaingia, atapata hela kutoa au kuweka kwenye simu yake.
Duka letu jipya hili la Sinza ambalo tumelifungua, ambapo wakifika hapa watapata huduma zote zinazotolewa na Airtel, kuanzia kusajili laini mpya ya Airtel, kama ulipoteza laini ya simu kuja kufanya swap, kama ukiwa unataka huduma ya fedha aidha kutoa au kutuma fedha, unaweza ukatembelea duka letu hili la hapa Sinza ukapata huduma hizo. Lakini pia anaweza akafika hapa wakapata vifaa vya internet. Kuna vifaa vya pocket maifa ndogo na zile kubwa za unlimited internet. Lakini pia tuna huduma za simu za mkopo ambazo ni rahisi sana kwa Watanzania, wanaweza wakatembelea hapa wakapata huduma zote za simu za mkopo. Lakini pia tunaambia wakazi wa Sinza na maeneo yote ambayo tutafungua maduka yetu ya Airtel, tutafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wafike watembelee, watapata urahisi wa huduma. Wakifika watapata huduma ndani ya dakika 5, watakuwa wamehudumiwa na kuondoka. Kweli tunafurahi sana wateja wetu wengi ambao tunawapokea kwenye maduka yetu huwa wanakuja kwa huduma mbalimbali, ikiwemo wengi wanakuwa labda wamepoteza laini ya simu, anatembelea kwenye maduka yetu, lakini pia wanakuwa na changamoto ndogo ndogo sana kwenye kutumia vifaa vya internet. Kwa hiyo wakifika kwenye maduka yetu, watoa huduma wetu huwa wanawasaidia kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Akifika atapewa maelekezo ndani ya dakika 3 mpaka 5, huwa wateja wetu tunahakikisha amepewa huduma na kuondoka. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote, wakitembelea maduka haya watapata huduma zote, wala hawana haja kutembelea yale maduka makubwa ambao wamezoea kutembelea. Haya maduka madogo yapo kwa ajili ya kutoa huduma hizo, na watazipata kwa uharaka zaidi.